Big Say, karibu sana. Mimi naitwa Lil CK. Hii hapa ni taarifa mpya kabisa kutokea pale nchini Marekani baada ya kupata taarifa za msanii Drizzy Drake ama Drake ambaye alikuwa ameshika ugonjwa wa corona ama COVID-19. Tunafahamu hii ni homa ya mapafu ambayo imesumbua wasanii wengi pia, lakini pia wananchi kibao wameweza kupoteza uhai wao kupitia huu ugonjwa wa COVID-19. Sasa Drake pia aliweza kukamata huu ugonjwa na aliweza pia kusitisha mpaka lile tamasha lake la OVO Festival ambayo alitakiwa alifanye siku chache zilizopita nyuma. So sasa hivi Drake ameweza kutangaza tarehe mpya kabisa ambayo ataifanya hii, I mean, ili tamasha lake la OVO Festival litaweza kufanyika. Ametaja tarehe ya 6 August mwaka 2022 kwamba hili tamasha la OVO ambalo lilisitishwa kutokana na yeye kukamata ugonjwa wa corona basi limeweza kurudishwa, na hiyo ndo tarehe ambayo watu watavibe naye kupitia hili tamasha, kwa sababu vipimo vya sasa hivi na ni vipimo vya mara ya pili kuweza kupima na kuonyesha kwamba sasa hivi ni yuko negative, so anaweza ka perform fresh. Na sasa hivi Matizi anaendelea kuweza kuweka koo safi ili iweze kuburudisha watu wa Marekani. Na kama unavyojua pia festival kama hizi zinabeba watu wengi sana, na Drizzy Drake ni mtu ambaye ana mashabiki wengi kinoma. So pia ameweza kutoa tahadhari kwa wale watu ambao watakuja katika tamasha lake ku make sure kwamba wanazingatia yale mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa kwenye kuzuia huu ugonjwa wa corona, ikiwemo kuvaa mask na vitu kama hivyo hapo, kubeba sanitizers na vitu kama hizo, ili kuweza pia kuavoid vitu ambavyo vinaweza vikatokea kama alivyovipata yeye katika mazingira ambayo hakuyafahamu. Lakini pia wewe ambao unahisi ugonjwa huu wa corona umeisha, na inabidi uweke tahadhari kubwa sana, kwa sababu huwezi jua, you never know, kwa sababu Drake pia hakutegemea kama anaweza kamata ugonjwa, lakini ndio hivyo kwa mnasa. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Nitakuwa nakupa taarifa kila zinapotokea kutokana na mastaa, lakini pia matamko makubwa ambayo yanatokea duniani kama hili hapa la Drizzy Drake kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida, na OVO Festival inaendelea kama kawaida tarehe 6 Agosti. Sasa hivi niseme thank you for your time, subscribe, like na kucomment, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV, personal Lily CK. Thank you for your time.